Kuna upendo bandia, kuna upendo wa kawaida, kuna upendo mdogo, kuna upendo wa dhati. Yuko mishonari mmoja ambaye bishop anamfahamu, anaitwa Mzee Kabu. Huko nyuma aliwahi kukodi ndege pale Arusha, hizi MAF, akiwa na mke wake kuja Dar es Salaam. Ndege ilipopaa juu, muda mfupi baadaye ndege ilianguka. Ilipoanguka karibu na uwanja, gari za zimamoto zikaja pale na vikosi vya uokoaji wakaja pale kuwaokoa. Mzee Kabu yule missionary wetu akajifungua kwenye kile kiti akatoka, lakini alipoangalia mke wake bado ameshikiliwa na zile mikanda, akarudi ndani ya ndege akaenda kumkumbatia kwamba ndege sasa kinachofuatia inakwenda kulipuka. Kwa kuwa alikuwa na upendo wa dhati, akasema ngoja nikafe na mke wangu, siko tayari kuona mke wangu anateketea kwenye ndege na mimi niko nje, maisha yangu hayatakuwa sawa sawa. Akamkumbatia moja kwa moja, wakaja kumwambia mzee ondoka hapo, mzee ondoka, ndege itawaka, mzee ondoka. Ameng'ang'ana hapo hapo, anamvuta hapana, mpaka bahati nzuri ndege haikulipuka. Wakaja wakamtoa na wakamfungua na yule mama akatoka, wakatibiwa majeraha yao wakapona. Wakamwambia, kwa nini umekataa kuondoka? Akawaambia, ninampenda kwa dhati huyu. Upendo wangu sio kubabaisha, sio kubahatisha, sio wa hivi hivi, nampenda kwa dhati, na katika upendo wangu niko tayari kupoteza maisha yangu. Nikimwona mke wangu anaangamia, siwezi kuwa tayari, lazima nife pamoja naye. Upendo wa dhati, upendo wa kumaanisha, upendo wa kweli ni kitu cha maana sana ambacho kinaweza kikagharimu hata uhai wako, mali zako, muda wako na kila kitu chako. Upendo wa dhati. Huyu mama Kazinja hapa alikuwa anamsifia mama mmoja mwenyekiti wa chama, nikawa nasikiliza, anasema huyo mama anautoa muda wake, huyo mama anatoa anajitoa kila saa, anasema anatoa hivi, anatoa nini, akatajwa tajwa sana. Ni upendo, ukifanya kitu kitaonekana. Sasa tuingie kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 12 na mstari wa 28. Nitaomba mtu alisomee pale. Marko 12 mstari wa 28, nitasoma. Ujumbe wetu unahusu amri kuu. Hilo ndio neno la leo, linazungumzia juu ya amri kuu. Na jambo kubwa katika amri kuu hii ni upendo wa dhati. Kwa hiyo kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi ni amri, siyo hiari. Ni kama vile maaskari anaambiwa mguu sawa mguu pande, lazima kuitikia, maana ni amri, siyo hiari. Swala la kumpenda Mungu sio hiari, swala la kumpenda jirani yako sio hiari, ni amri. Biblia katika Marko 12 mstari wa 28 inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza katika amri zote, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yaani Yesu hapa anatoa tangazo kwamba huko mbinguni kwa Mungu amri kuu inayofahamika na kutambulika ni hii ya kumpenda Mungu wako na jirani yako kama nafsi yako. Sio swala la hiari. Tumeamrishwa, hatuna hiari. Ikibidi ni kujilazimisha kwa namna yoyote ile. Ametoa mwongozo hapa. Mungu amesema anataka kupendwa kwa moyo wetu wote. Utaratibu wa kumpenda Mungu anasema moyo wako wote umpende Mungu. Moyo wako usio kwenye kitu kingine, moyo wako usio kwenye mali zako Au mke wako, watoto wako, mume wako na pesa au mali zako. Yeye ndio achukue nafasi ya kwanza katika moyo wako, awe namba moja. Yaani moyo wako usome namba moja ni Mungu kule ndiye unayempenda. Mungu ndio ajitokeze kwamba wewe unampenda. Kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 10 anasema, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake, nishiriki na mateso yake, nimjue yeye. Paulo anasema kipindi hicho Mtume Paulo bado miezi 6 afariki, afe au wawe, bado miezi 6. Lakini pamoja na kwamba amekaa miaka yote, kaona mambo mengi, kaona maono mengi, katenda miujiza mingi, kafanyiwa mambo makubwa na Mungu, bado moyo wake una kiu, unasema ili nimjue yeye, mimi na yeye tu, nataka yeye nimjue, sitaki miujiza yake, sitaki baraka zake, sitaki mambo yake, nimjue yeye, kisha baraka zifate, miujiza ifate, na mambo mengi yafate. Tumpende Mungu, atakuwa tayari kufunguka kwetu, atatufungukia. Kama wanadamu tu anamfungukia mtu ambaye ameonyesha upendo wa dhati, Mungu ni zaidi. Yeye Mungu anataka aone unampenda kwa dhati, kwa moyo wako wote, na sio kwa kulazimishwa, na sio katika hali ya kawaida au katika hali ya mazoea zoea. Mungu anataka umaanishe kumpenda yeye kwa moyo wako wote, yeye. Hata kama maombi yako hayajibiwi, hayajajibiwa, hata kama mafanikio bado hayajakufikia, hata kama jambo lolote halijaenda vizuri, lakini endelea kumpenda yeye ili upate moyo wake. Unajua sisi wanaume ni dhaifu sana. Kulikuwa na baba mmoja hapa Dar es Salaam, na kama atasikiza leo Praise Power atasikia ushuhuda huu. Na huyo baba aliwahi kuingia kanisani kwangu, akaja kuwa mshirika pale na nikampa uzee wa kanisa. Sasa hivi bwana mkubwa mmoja mkubwa. Sasa kuna kamama kamoja kutoka huko Mbeya milimani kule au Madina siku inaitwa. Hako walikuwa wanakwenda kujumua maziwa pale Ubungo. Kanaenda kamama hakana mvuto, kametoka kijijini. Na yule ndugu ni mweupe, walikuwa wanamuita paka Mpemba, kama Mwarabu Mwarabu, lakini sio Mwarabu, mweupe mzuri. Ni mwanaume mwenzangu, lakini ni mzuri sana. Na kale kamama jamani, uwe hakuna mvuto, tuseme zile za kwetu. Uangalie mara mbili tatu, kapo tu na jamani. Ukikaangalia hivi unaona kama mkono wake ameongezea na ile kiwi ya viatu ile. Lakini ni Afrikana hiyo, ni baraka tu. Amen. Kuwa mweusi ni baraka. Hata ni mweusi hata hatuchukii weusi hapana. Kakawa kanauza maziwa, kalipofika kwa yule kaka, na yule kaka alimzidi miaka miwili tu. Kakafika kakagonga mlango, maziwa. Kakaweka tenga la maziwa pembeni. Yule kaka alipotoka, kale kadada kakapiga magoti kama kanasali. Moja mbili. Unajua ile magoti kupiga moja mbili. Kakakusanya mikono kakasema, shikamoo kaka. He? Nini shida yako? Nauza maziwa. Kamekusanya mikono. Bei gani? Yule kaka kakaonea huruma sana kale kaka. Dada kama msichana nywele zimekaa sijui kameshuka tano kichwa. Nazo zimefumuka fumuka nini hali? Mdomo umejaa utandu, maana kuna rangi kama kuna nyeupe hivi kidogo na nini. Njaa tu. Yule kaka kakahurumia, akachukua pakiti 5 za maziwa. Kadada kakashukuru sana mpaka magoti chini, asante sana asante, kakaondoka. Ikawa kila siku kanapiga hodi kuuza maziwa. Magoti vile vile, shikamoo nyingi nini nyingi. Yule ndugu akasema, huyu dada wa wapi? Akasema, wewe unasali wapi? Akataja kanisa letu la kiroho pale Mabibo. Hey. Na huyo ndugu akasema, kumbe huyu dada ameokoka, amechaka chaka hivi choka mbaya ameokoka. Basi katika kuendelea hivyo mambo yalikwenda mpaka ikafikia mahali akasema, kwa kweli, kwa heshima na kwa nidhamu ya huyu mtu lazima nimfuatilie. Kaka akafuatilia mpaka kwao. Kufika kwao, dada heshima tupu, magoti mpaka chini, nidhamu, hali nzuri. Akaamua kukaoa kale kadada. Washirika wakapiga kelele, wazee wa kanisa wakapiga kelele, wachungaji wakapiga kelele kwamba we ni kipofu, uone humu ndani visura, warembo wamo ndani, kuna vifaa ndani, unakwenda wapi hapo? Kaka kawajibu, huyu sio tumbili au nyani, ni binadamu, ana pumzi ya Mungu jamani. Kwa hiyo mimi sichagui rangi.
Ya mtu, sichagui urembo, sichagui weusi wa kaka dada, hapana. Nimetekwa na tabia zake. Hata kama kangekuwa na mkono mmoja, mkono mmoja haupo kama Solomoni mkubwa, ningekaoa. Hata kama kangekuwa kanatembelea magongo, kwa nidhamu na adabu na upendo kalionyesha, ningekaoa. Mimi ndio muoaji bwana, mimi ndio najua natafuta nini bwana, wewe usiseme chochote. Jamaa akaoa, akawa anakuja kujifunza kwangu muziki, akamwomba mchungaji wake ahamie kanisa langu, kanisa ambalo bishop wangu alishakuja kuniletea vyakula nini. Yaani mama miaka mingi alikuwa na support makanisa na anaendelea kusupport. Jina la Bwana libarikiwe. Leta vyakula pale, leta mabwana pale, leta mavazi pale, leta nini, makorokocho. Kwa kweli alikuwa ametulea sana hapo nyuma hapa Dar es Salaam, na hata sasa anaendelea kutulea. Kwa hiyo harusi kufanyika, akaoa jamaa akahamia kwangu, akawa ni mzee wangu wa kanisa. Huyo mtu ndiye aliyenipa ushuhuda huu. Huyo ndugu alikuwa ni mfanyabiashara, akafunguka, mtoto mayai, mtoto kuku, mtoto mikate yenye blueberry na siagi, mtoto ubwabwa, mtoto nini. Mwanamke wa watu akaanza kupanda, mwanamke wa watu mnofu akaanza kuongezeka, mwanamke wa watu ile kiwi nyeusi ikaanza kuondoka, ikawa daktari, akaanza kubadilika, ikawa black. Dada alionyesha upendo wa dhati na adabu ya kueleweka, akamfungua tajiri, jenga kwao, fanya madudu, badilisha mwili wa yule mtu akawa mwingine, anatikisika tikisika, ana vibrate, akifanya hivi ili paja la mkono lina vibrate na kadhalika, ina vibrate. Da, ilikuwa ni kazi ngumu. Shauri ya upendo wa dhati, alionyesha moyo wake mpaka magoti, mpaka nchi, kama anasali salamu Maria, kumbe anasalimia tu shikamoo kaka. Da, jamaa yangu akanasa. Sasa hivi ni bwana mkubwa mmoja na kanisa kubwa, nadhani nusu ya ukumbi huu unajaa watu. Alikuwa mtoto wangu wa kiroho sana, naenda huko. Sasa ndugu zetu hawa sijui unajua wanajiita manabii na mitume na nini, basi ndio hivyo tena, watu ndio wengi na mambo kama hayo. Na kale kama kako kule, yani mambo yake sio mchezo. Sasa Mungu hapa anasema umpende kwa moyo wako wote, aone mapenzi yako kwake. Atafunguka kwako kukupa miujiza, atafunguka kwako kukujibu maombi yako, atafunguka kwako kuangalia matatizo yako, atakuona shida zako, ataona mambo yako na uhitaji wako, maana umemwonyesha mapenzi mazito. Unajua hata dada akikuchekea kijana ambaye hujaoa, kaka, tabasamu likiendelea endelea, akaonyesha kujali, utaanza kumuulizia, kwani wewe unakaa wapi? Itaanzia hapa. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 2:15, jitahidi kujionyesha. Kumbe na Mungu anatakiwa tumfanyie maonyesho. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Labda kwa lugha nyingine ungejipitisha pitisha. Nilikuwa naangalia kanda moja, yule Mtaboba anasema Mungu namba moja, sijui na stop, sijui kitu gani, nadhani nakumbuka. Akasema eti kuna yule mfalme alikuwa amemwacha Vashti. Sasa ikabidi warembo wao wanapita pale achague. Hiyo video mliona, alafu akawa anafanya fanya sijui akapita nani hivi, akapita nani akajipitisha pale. Alafu mwisho akapita na Esther, mfalme akasema huyo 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 huyo. Jitahidi kujionyesha, mfanyie maonyesho Mungu kwamba unampenda. Fanya maonyesho, atafunguka kwako. Amesema nawapenda wale niwapendao. Sasa unataka tu upendo, baba miujiza, baba niangalie, baba shida zangu, wewe humpendi. Mapenzi ya aina moja yanatoka wapi jamani? Lazima muanzishe mapenzi na mahusiano makali na Mungu. Muonyeshe mapenzi kwa kuja kanisani, muonyeshe mapenzi kwa kumtolea Bwana Mungu wako, muonyeshe mapenzi kwa kubadilisha tabia zako, muonyeshe mapenzi kwa mwenendo wako kuwa mzuri, muonyeshe mapenzi kwa kuwa na discipline machoni pake bila kujali wanadamu. Pale Nairobi kuna dada mmoja alikuwa anakwenda mahali panaitwa Thika, akapanda hizi gari za Nissan, yani halisi kwetu, wakapata ajali, gari zikagongana uso kwa uso na lori, vioo vya mbele vikapasuka, vikaingia kwenye macho ya yule dada, yote mawili yakawa hayaoni. Wakampeleka Kenyatta Hospital, madaktari mabingwa wa macho wakasema ule mlenda wa kwenye macho umetoka, sijui na vitu gani gani huko, hataona tena. Akarudi nyumbani.
Nisaidie. Akawa naenda, ikaenda mpaka miezi 3. Nilikuwa pale Nairobi Pangani, East Pangani, nafundisha muziki pale. Nikafikia mahali fulani, nyumba nalokaa mimi na anaokaa huyo dada, basi ilikuwa ni moja. Kwa hiyo yule dada baada ya miezi 3, siku moja alipoamka usingizini, akafanya macho ki, akaona yanaona vizuri, hakuna shida yoyote wala nini. Akaona hivi naota au nini, au ndio nimeshakufa, mbona naona jamani, hivi hapa duniani au mbinguni? Akatoka nje kuangalia, kumbe ameona. Dada yule alianza kumpenda Mungu kwa upya. Alimpenda Mungu katika kiwango cha kutisha sana. Tukiongea ongea kidogo anasema Mungu atakasirika, hayo maongezi tuache, tubadilishe maongezi, Mungu atakasirika. Yaani kila kitu anasema ugali huu umeharibika, umechacha. Mungu unaona umechacha, usikasirike. Unajua kuna watu wanalala na njaa bila chakula, usikasirike Mungu, unaenda kuutupa. Sikupenda Mungu wangu, sikupenda Mungu. Anafuta machozi kwenda kutupa kiporo. Adabu hiyo kwa Mungu, naona hiyo. Saa zote anaona Mungu anamfuatilia, anaona jicho la Bwana liko pale, anaona jicho la Bwana linafuatilia mpaka kiporo, kwamba akienda kutupa Mungu atakasirika. Hiyo discipline unaiona. Mungu akamfungukia yule mama, akaolewa na Mkikuyu mmoja mwenye mashamba makubwa sana kule sehemu moja inaitwa Wangige, tajiri mkubwa. Akaolewa huyo Mtanzania, huyo dada alikuwa ni Mtanzania wa kule Meru, akaolewa na huyo mtu, anaendesha gari yake, ana maduka mazito na kila kitu, ana nidhamu kwa Mungu. Hata saa 12 yuko anafuta futa vumbi, anafagia, anafanya kila kitu bila kuuliza Mungu. Anafanya vitu alafu anamwambia Mungu, si unaona nimefanya vizuri Mungu, bado wapi? Mungu unaona wapi kuna tatizo hapo? Anasikia kama vile hamna tatizo, anatulia. Anaona yeye ameunganisha uwaya moja kwa moja kutoka kwenye moyo wake na kwa Mungu. Anaona Mungu anamfuatilia. Ana mapenzi makubwa na Mungu. Jamani, Mungu atakasirika, msifanye hivyo. Jamani, msameheni huyu ndugu atakasirika. Jamani, kweli ameharibu huyu ndugu, msimhukumu. Jamani, Mungu atakasirika, msameheni jamani, kama upendo wa Yesu. Nidhamu. Mungu anataka umuonyeshe mapenzi kwa moyo wako wote bila kumchanganya. Na Mungu anajiita kama mume, wewe mke, ana wivu. Kasema mimi ni Mungu mwenye wivu.
Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, tembea Roho Bwana, tembea Roho Bwana, tembea Roho Bwana, tembea Roho Bwana. Inua mikono yako juu, endelea kunena, endelea kunena. Kuna baridi inapita, kuna baridi. Roho Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tembea, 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 kwa jina la Yesu, pokea, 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 kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zinapita, nguvu za Bwana zinapita, uwezo wa Bwana unapita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.